Namukule mwalimu nicho wambia yebe kindu ngwenda osa ofisini.
Wazazi wa shule ya msingi Chamuthei iliyoko katika bunge la Kaiti, kaunti ya Makueni, wameandaa maandamano ya amani wakitaka kuondolewa kwa mwalimu mkuu kwa madai kwamba amekuwa akidhulumu kimapenzi wanafunzi wa kike. Wazazi hao pia walielezea kukerwa kwao na usimamizi wa mwalimu huyo, wakisema hajakuwa akishirikiana na wao kuweka wazi matumizi ya fedha katika shule hiyo.
So, huyu head teacher, kuna many accusations, hata amezaa kwa hiki kijiji. Kuna mtoto mwenye tunamwona na alizalisha mtoto wa shule, sasa ako form 2. Were it not for her hand, angeendelea na masomo, angekuwa nyumbani akimlelea mtoto ambaye hamsaidii hata kidogo. Alafu mtoto mwenyewe akampa mang'aa, hata wazazi wake hawezi msikiza na ni wa single parent. Haya, next. Juzi tu, last week tu, amekimbia ameenda kwa wenyewe pale, anapatikana kwa matrimonial bed. Umeingia hapo, so una cause disturbance kwa familia ya mwenyewe na hata mjuani na bibi ya mtu. Unaenda hapo una claim unaendea sweta ambayo imeibiwa na mtoto. Hilo ni la kweli? Tunahitaji haki itendeke. So, next. Lazima ya shule hakuna accountability. Aelezei ni vipi mali ya shule afanyia yeye mwenyewe. Akikodisha hata ground ya shule aelezei wazazi. Vipi tutajuaje? Miti imeisha, tulipanda hii miti juzi tu after kukua haya imekatwa, hapandi zingine. Juzi tukaletewa zingine huku tupande, tukapanda si wazazi, mimi ni mzazi wa hii shule. Tukapanda miti, hawakunyunyizia maji, zikakauka. Sasa tutaendeleaje shule ikiwa mkuu wa shule hatusaidii tuende mbele?
Gerald Motiso ambaye ni mzazi wa shule anadai mwanao wa miaka 15 ndiye wa hivi karibuni kujaribiwa na mwalimu huyu, na baada ya kusimulia kisa hiki kwa wazazi wake, mwalimu huyo alitaka kumfukuza mwanawe kabla ya kuzimwa na naibu wa chifu eneo hili.
Na shida ni kuambiwa alale, walale wapewe 100.
Alafu akubali walale pamoja, apewe 100.
Sasa hiyo 100 kuambiwa alale apewe 100 ndio iliniuma. Na alipiwe mesa watu wa 100 ngapi? Ngiri ngapi? Tatu.
Waende trip.
Waende trip.
Wakiunga mkono kauli ya mzazi huyu, wazazi wa shule hii waitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati kumwondoa mwalimu huyu na kumleta mwalimu mwingine.
Malizwe na mwalimu kutolewa hapa. So hata mbele tulikuwa tukitoa hiyo issues, kama ni mzazi anaambiwa aende na mtoto.
Licha ya kutotaka kuzungumza na waandishi wa habari, maafisa wa elimu kutoka kaunti ya Makueni walifika shuleni humu kuchunguza tetesi, huku mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu akilaumu maafisa wa Wizara ya Elimu kwa kupuuza wazazi, jambo ambalo amesema ndio huchochea wazazi kutatiza shughuli za elimu nchini. Pia ameitaka tume ya kuajiri walimu kumwondoa mwalimu huyu na kuleta mwingine.
Wakati mwalimu alijulikana alizaa mtoto mmoja katika eneo hili, walikuwa wanataka walilete hiyo hoja, lakini haikusikilizwa mzuri. Kwa hiyo tunauliza ministry watie mkazo na wakuwa wanatembelea mashule, wanahakikisha kwamba wanasikia wazazi wanasema nini, na hii ndio italete suluhu ya jambo kama hizo ama maneno kama haya. Kwa hivyo ministry ikuwe inawasiliana mashule na walimu wakuwe naongea na wazazi, wanawasikiliza, ndio tu shule zetu zisiharibike kwa sababu ya mtu mmoja.
Zipporah Makamu, Runinga ya BULLEMQ.